DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Zaidi ya watu 10,000 wameuawa na wanajeshi wa Urusi huko Mariupol nchini Ukraine. Zaidi ya watu 30 wameuawa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Wasomali milioni 6 wakabiliwa na hatari ya kutumbukia kwenye baa la njaa. Habari kamili. Kiev. Meya wa mji wa bandari wa kusini mwa Ukraine Mariupol, Vadim Boychenko, amesema zaidi ya raia 10,000 wameuawa katika kipindi cha wiki 6 za mzingiro wa wanajeshi wa Urusi na kwamba maiti zimetapakaa kwenye barabara za mji huo na huenda idadi hiyo ikaongezeka na kuvuka 20,000. Mji huo ni moja ya maeneo yaliyokabiliwa na mashambulizi makubwa na raia ndio zaidi waliouawa, lakini hujuma hizo za Urusi zinazofanywa kutokea angani, ardhini na baharini za kuwania kuudhibiti mji huo zimezidi kuzuia upatikanaji wa taarifa kuhusu hali halisi ilivyo ndani ya mji huo. Kadhalika, Meya Boychenko amevituhumu vikosi vya Urusi kwamba vimezuia juhudi za wiki kadhaa za misafara ya kujaribu kupeleka msaada wa kibinadamu katika mji huo. Aidha, meya huyo ametoa maelezo mengine mapya kuhusu madai yaliyoripotiwa wiki za hivi karibuni na maafisa wa Ukraine kwamba Urusi imepeleka vifaa vya kuchoma maiti katika mji wa Mariupol ili kuchoma wahanga wa mashambulizi yao kwenye mji huo waliouzingira. Kramatorsk, Ukraine. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinadhamiria kuudhibiti mji wa Mariupol hii leo Jumanne katika moja ya operesheni kubwa zaidi ya mashambulizi katika eneo la mashariki mwa Ukraine. Wanajeshi wa Ukraine wamejaribu kupambana kuwarudisha nyuma wanajeshi hao wa Urusi. Afisa mmoja kutoka ofisi ya Rais Volodymyr Zelensky, Mykhailo Podolyak, ameandika kwenye ukurasa wa Twitter kwamba wanajeshi wa nchi yake wamezingirwa na kuzuiwa. Ingawa jana jeshi hilo lilisisitiza kusema kwamba mapambano ya kuulinda mji wa Mariupol yanaendelea. Inaaminika kwamba Urusi inajaribu kuliunganisha jimbo la Crimea na maeneo ya Donetsk na Lugansk yaliyoko Donbas ambayo yanasimamiwa na waasi wanaotaka kujitenga na Ukraine. Urusi imelizingira eneo hilo la kimkakati ambalo lilikuwa makazi ya zaidi ya watu milioni 4,000. Jana usiku Rais Zelensky alitoa mwito kwa mara nyingine kupitia hotuba yake akiwataka washirika wake kuipa silaha zaidi nchi yake kuimarisha mapambano katika mji huo. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki ijayo limepanga kukutana katika kikao kingine kujadili hali ya kibinadamu nchini Ukraine, ikiwa ni juhudi za kuendelea kuitia mbinyo Urusi licha ya kutumia kura yake ya turufu katika baraza hilo. Kikao hicho kitafanyika baada ya jana Jumatatu baraza hilo kuijadili hali ya wanawake na watoto nchini Ukraine. Mkutano huo wa wiki hii, kwa mujibu wa mwanadiplomasia ambaye hakutaka kutajwa jina, umependekezwa. Kunradhi, mkutano huo wa wiki ijayo, kwa mujibu wa mwanadiplomasia ambaye hakutaka kutajwa jina, umependekezwa na Ufaransa pamoja na Mexico na utajikita kwenye kuangalia suala la wakimbizi, raia wa nchi za ulimwengu wa tatu pamoja na biashara ya usafirishaji watu. Katika kikao cha jana Jumatatu kilichopendekezwa na Marekani na Albania, balozi wa Albania katika Umoja wa Mataifa Ferit Hoxha alisema washirika wa umoja huo wataendelea kulaani uvamizi wa tarehe 24 Februari wa Urusi nchini Ukraine hata ikiwa Moscow imeliteka nyara baraza la usalama la umoja huo kwa nguvu ya kura yake ya turufu na kulizuia kutoa usalama kwa Ukraine. Mnaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari inayojia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Bunia. Zaidi ya watu 30 wameuawa kwenye mashambulizi yaliyofanywa na watu wanaoshukiwa ni kutoka makundi ya wapiganaji wa jihadi katika mkoa wa kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ituri. Mauaji hayo yamefanyika Jumapili na jana Jumatatu, kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu katika mkoa huo. Kwa mujibu wa David Baiza, kiongozi wa shirika la Msalaba Mwekundu katika eneo la Irumu huko Ituri, waasi kutoka kundi la Allied Democratic Forces ADF, mmoja ya makundi yenye silaha yanayoendesha harakati nyingi za hujuma, walishambulia vijiji viwili katika eneo la Komanda, kilomita 75 kusini mwa Bunia. Aidha, walishambulia vijiji vya Mangusu ambako raia 17 waliuawa na Shauri Moya ambako huko watu 9 waliuawa.
Imeelezwa pia waasi hao walishambulia daraja la mto Ituri ambako waliwaua watu wengine wanne. Daniel Herabo ambaye ni kiongozi wa shirika moja la kiraia katika eneo hilo amethibitisha waasi waliingia kwanza Shauri Moya Jumapili na kisha walivamia Mangusu Jumatatu asubuhi. Nairobi. Mamilioni ya watu nchini Somalia wako hatarini kutumbukia kwenye baa la njaa ambapo watoto ndio hasa wanaokabiliwa na hatari hiyo inayotokana na ukame ulioongezeka nchini humo. Tahadhari hiyo imetolewa leo na Umoja wa Mataifa. Taarifa mashirika ya umoja huu wa Mataifa imesema Wasomalia asilimia 40 wanakabiliwa na mazingira ya njaa kutokana na ukosefu wa mvua, ongezeko kubwa la bei ya vyakula pamoja na kukosekana msaada wa fedha. Maeneo mengi ya nchi hiyo ya upembe wa Afrika yanakumbwa na ukame ambao pia umeziathiri nchi nyingine katika ukanda huo zikiwemo Ethiopia na Kenya, ingawa mashirika ya Umoja wa Mataifa yametoa tahadhari kwamba msaada mkubwa wa fedha unakosekana katika kushughulikia mgogoro huo ili kuepusha marudio ya baa la njaa lililoshuhudiwa mnamo mwaka 2011. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yaliyotoa tamko hilo ni lile la mpango wa chakula duniani WFP, la chakula na kilimo FAO, pamoja na la msaada wa kibinadamu OCHA na lile la mfuko wa kusaidia watoto UNICEF. Beijing. Marekani imetoa agizo kwa raia wake wasiokuwa wafanyakazi wa dharura katika ubalozi wake mdogo mjini Shanghai waondoke. Mji huo wa China umewekwa chini ya sheria kali za kudhibiti kuenea virusi vya korona, ambapo shughuli za kimaisha zimefungwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema amri iliyotangazwa jana Jumatatu usiku inawalenga wafanyakazi wake wa ubalozi mdogo wasiokuwa na majukumu ya lazima na inatofautiana na tangazo la wiki iliyopita la kuwataka Wamarekani waondoke Shanghai kwa hiari yao. Wakazi wengi wa mji huo wenye idadi ya watu milioni 26 wamefungiwa majumbani mwao kwa kipindi cha hadi wiki 3. China imechukua hatua hiyo kuendeleza mkakati wake wa kudhibiti kikamilifu ugonjwa wa COVID-19 na kuzuia mlipuko wa kusambaa virusi vya ugonjwa huo kwa kuwatenga na kuwapima watu kwa wingi. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari iliyowajia kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Baada ya habari za ulimwengu kusomwa kwako na Saumu Mwasimba, ni wakati sasa tunaingia katika safu ya ripoti, na miongoni mwa utakayosikia ni pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asema anaamini maelfu ya watu wameuawa katika mji wa Mariupol. Mgombea urais nchini Ufaransa Marine Le Pen asema hana ajenda ya siri ya Ufaransa kuondoka katika Umoja wa Ulaya. Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa ADF wamewaua watu wasiopungua 20. Na msikilizaji, mnatupata mubashara kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili, kwenye ukurasa wetu wa Facebook na vilevile kupitia redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati. Huko nami John Juma.